Sherehe ya miaka 48 ya chama chetu tokea kiasisiwe kwa baba yetu, babu yetu Julius Kambarage Nyerere, akaja mzee Mwinyi, amekuja mzee Mkapa, amekuja mzee Jakaya, amekuja mzee John Pombe Magufuli, na sasa tunaye Dr. Samia Suluhu Hassan. Kazi nyingi zimefanyika katika nchi yetu, ndani ya chama na kwenye serikali.
Uongozi bora wa Chama cha Mapinduzi CCM umetajwa kama nguzo muhimu uliokiwezesha chama hicho kuendelea kushika dola nchini tangu kuasisiwa kwake Februari 5 mwaka 1977. Hayo yamebainishwa katika maadhimisho ya miaka 48 ya chama hicho yaliyofanyika kwa mkoa wa Mwanza katika mji wa Ngudu wilayani Kwimba.
Nataka niseme Chama cha Mapinduzi kimeendelea kuaminiwa na Watanzania. Sababu ya kwanza nimeisema ni uimara wa muundo wa chama hiki. Sababu ya pili niliyoisema ni kwa sababu chama kimeendelea kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi katika kipindi cha miaka 5 kila wakati wa uchaguzi. Lakini sababu ya tatu inayopelekea wananchi waendelee kuiamini Chama cha Mapinduzi ni kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimeimarisha amani, upendo na mshikamano miongoni mwa Watanzania. Kwa kipindi cha miaka 48 serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanikiwa kuimarisha amani ya nchi hii.
Pia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ya afya, maji, barabara pamoja na ukamilishaji wa miradi ya kimkakati mkoani Mwanza ikiwemo daraja la JP Magufuli na meli mpya ya MV Mwanza imeelezwa kuongeza imani zaidi kwa wananchi kuendelea kuichagua CCM.
Sisi wana CCM tutaendelea kusimama na Rais Samia pale alipo, na sisi tutakuwepo. Katika mkoa wa Mwanza, katika kipindi kifupi cha uongozi wake ameweka fedha shilingi trilioni 5.6 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Leo hii miradi muhimu ya kimkakati inatekelezwa katika mkoa wa Mwanza. Tunao upanuzi wa uwanja wa ndege, fedha shilingi bilioni 13 zimetolewa. Tunao ujenzi wa soko kubwa mithili ya soko la Kariakoo ya Dar es Salaam shilingi bilioni 123. Lakini pia tunao ujenzi wa meli ya kisasa ambayo itasababisha abiria na watu kusafiri kwa raha na starehe kutoka Tanzania kwenda nchi za jirani, meli ambayo imeshajengwa kwa bilioni 123. Lakini pia tunao ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi ambalo limejengwa na Rais Samia kwa thamani ya shilingi bilioni 600.
Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mwanza pia kimeunga mkono azimio la mkutano mkuu maalum wa chama hicho taifa ambao hivi karibuni ulimuidhinisha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea urais katika uchaguzi wa mwaka huu, huku katibu mkuu wake Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi akiwa mgombea mwenza wa urais.
Mpaka sasa ninapoongea mimi katibu wa CCM mkoa, tumekamilisha taratibu zote za uchaguzi. Tunachosubiri sasa ni kufanya kampeni na wana CCM na wananchi waridhie chama chetu kiendelee kushinda kwa kishindo mwaka huu 2025 na Dr. Samia Suluhu Hassan apate kula nyingi kwa kazi kubwa aliyofanya. Nikisema mafanikio ndani ya Chama cha Mapinduzi yaliyofanyika kwa upande wa kiuchumi, CCM mkoa wa Mwanza tumeendelea kuimarika katika uchumi wetu, lakini pia tumeendelea kuimarika kimuundo katika mkoa wetu wa Mwanza, na mmeangalia miradi mingi katika mkoa wetu wa Mwanza tumeyafanya, lakini sitoshe mkoa wa Mwanza kwa taifa letu pia mambo mengi yamefanyika. Kwa hiyo nikisema mafanikio ya chama ndani ya CCM mkoa wetu wa Mwanza yamefanyika kwa 100%.
Naitwa Sabana Rushu Salinja, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kwimba. Nataka tu niseme kwamba maadhimisho haya yanaonyesha kabisa Chama cha Mapinduzi kimekuwa ni chama imara ambacho kimeiva na kiko kamili, na ndio maana sasa hivi maadhimisho haya kwa wananchi imekuwa ni taa na ni nyota inayong'aa kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi kinaenda kupita moja kwa moja na kumweka Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa nchi hii.
Hii ni BMG Online TV, mimi ni George Binagi, GB Pazo.